Asante Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Hifadhi ya Taifa ya Kitulo ilianzishwa kwa GN namba 279 ya mwaka 2005. Hifadhi hii ina sifa ya kipekee kwa kuwa na jamii mbalimbali za maua, na kwa nyakati tofauti serikali imeendelea kuitangaza hifadhi hii na nyingine zilizopo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati iliyopo kwa sasa ni kuendelea kuzitangaza hifadhi zote za taifa za ndani na nje ya nchi ikiwemo Hifadhi ya Taifa ya Kitulo, na miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kuzitangaza hifadhi za taifa kupitia tovuti na mitandao ya kijamii, yaani Instagram, Facebook na Twitter, pamoja na kuandaa video na filamu mbalimbali. Vile vile kuna kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi ili kurahisisha kufikika kwa maeneo ya vivutio ndani ya hifadhi. Mkakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuzitangaza hifadhi hizi kupitia chaneli maalum ya Tanzania Safari Channel. Vile vile kuandaa safari za mafunzo kwa wanahabari, mawakala na wadau mbalimbali wa utalii kwa lengo la kuwapa fursa ya kuvielewa vivutio vya utalii na kuvitangaza ndani na nje ya nchi. Vile vile kuna kujenga sehemu ya malazi ya bei nafuu kwa ajili ya wageni wa ndani na nje ya nchi. Mkakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuvutia wawekezaji kujenga kambi za watalii au lodge zenye hadhi za kimataifa ambapo maeneo manne ya uwekezaji yamebainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kuona umuhimu wa maeneo ya uhifadhi, bajeti ya mwaka 2021/22 pamoja na masuala mengine imezingatia uimarishaji wa utangazaji wa utalii na kuboresha miundombinu ikiwemo barabara, viwanja vya ndege na maeneo ya malazi ya wageni ili kuvutia watalii kutembelea maeneo hayo kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Festo Richard Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza lilikuwa kwenye hifadhi ya Kitulo, kwa sababu ni hifadhi yenye kiupekee lakini na hifadhi zingine za Tanzania. Je, serikali haioni haja kuwavutia zaidi wawekezaji kwa kupunguza gharama za uwekezaji? Kwa sababu gharama zimekuwa ni kubwa, kwa maana ya kwamba ukiangalia kuna wana Makete lakini pia kuna Watanzania hapo tayari kuwekeza kwenye hifadhi hizi, lakini gharama kwa mfano za environmental assessment tu ni zaidi ya milioni 50, kitu ambacho kimekuwa kikidiscourage wawekezaji. Sasa je, serikali haioni fursa na haioni nafasi ya kupunguza gharama kwa wawekezaji ili wawekezaji wawe wengi kwenye hifadhi zetu na ziweze kutangazwa? Lakini swali la pili, hifadhi ya Kitulo inaenda kupitiwa na barabara ya kiwango cha lami inayotoka Isyonje kwenda Kitulo kupita Makete, lakini bado miundombinu ya ndani ya hifadhi si mizuri kwa maana ya barabara. Ni mpango upi wa serikali, Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba miundombinu ndani ya hifadhi ya Kitulo inaimarishwa ili tuweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ninaomba nimpongeze Mheshimiwa Sanga kwa kuwa na jitihada nyingi sana za kuhakikisha kwamba hifadhi yetu ya taifa ya Kitulo inapaishwa vizuri hasa kiuwekezaji, lakini pia kwenye maeneo ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimweleweshe Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii hatuna gharama yoyote inayohusiana na uwekezaji. Wawekezaji wa aina mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wanaalikwa kwenye maeneo yote ya uhifadhi kuja kuwekeza uwekezaji mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mahoteli, matenti, camps, hostels mpaka na loji. Sisi tunawaalika wawekezaji wote bila kubagua, na gharama kama gharama Ni taratibu za uwekezaji ambazo haziko kwenye wizara yetu, isipokuwa mwekezaji yoyote anatakiwa kufuata. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa miundombinu, serikali imejipanga kwa mwaka wa fedha 2021/22 kuhakikisha kwamba maeneo yote ya uhifadhi yanatengewa fedha ya kutosha kuhakikisha miundombinu yote ndani ya hifadhi inaimarika vizuri, ili kwenye upande wa utalii sasa tuweze kuhamasisha utalii na maeneo yale yaweze kupitika kwa urahisi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Martha Mariki, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, kwa kuwa hitaji la wananchi wa Kitulo la kuitangaza hifadhi hiyo kama kivutio ambacho kiko nchini kwetu, na kwa kuwa hitaji hilo linafanana sana na hitaji la wananchi wa Katavi la kuitangaza Katavi National Park, ambao Katavi National Park ina vivutio vingi sana vya asili, ikiwemo vivutio sana vya utofauti, akiwepo twiga mweupe anayepatikana kipekee sana katika mkoa wetu wa Katavi. Je, serikali ina mkakati gani mipya ya kuitangaza hifadhi hiyo ili iweze kufahamika ndani na nje ya nchi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu kwa kifupi.
Asante Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Mariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa kuipaisha hifadhi ya Katavi kwa kuzingatia bajeti iliyopo kwenye mwaka wa fedha 2021/22. Na eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo zuri sana kwenye upande wa utalii. Hivyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Martha kwamba serikali inatambua mchango wa hifadhi ya Katavi, lakini pia inatambua kwamba ni eneo zuri sana kwenye kuhamasisha utalii. Hivyo tutajitahidi sana maeneo mengine yote yaliyoko Tanzania ambayo yana vivutio kuhakikisha kwamba tunayatangaza ili tuweze kupata watalii wengi na kufikia namba ambayo imekusudiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.